Karibu Tuzo Online.
Karibu sana kwenye taarifa za hivi punde kuhusu klabu ya Simba ambayo tunajua wazi kwamba siku ya Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa 4 watakuwa na mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Orlando Pirates kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mchezo huo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates utapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huo, tukumbuke kwamba mechi zote zilizopita klabu ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wenyewe wanaita kwa Lupaso, walikuwa wakiruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 pekee kwenye michezo yote ambayo imepita. Lakini sasa taarifa nzuri kutoka CAF hii leo, Simba imeruhusiwa kuingia full house, yani mashabiki 60,000 ambao wanajaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa ya Simba yenyewe inasema hivi: Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeruhusu mashabiki wote 60,000 kujitokeza katika mchezo wetu wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates utakaofanyika Aprili 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. CAF imekuwa na utaratibu wa kuruhusu idadi chache ya mashabiki kwa sababu ya tahadhari juu ya ugonjwa wa COVID-19. Hii ni mara ya kwanza baada ya kupita muda mrefu kuruhusiwa kujaza uwanja tangu lilipoingia janga la ugonjwa huo. Viingilio tayari vimetangazwa kama ifuatavyo, ambapo VIP A ni shilingi 30,000, VIP B 20,000, VIP C 10,000, mzunguko shilingi 3,000, na tiketi zikiwa tayari zimeanza kuuzwa leo kupitia mitandao ya simu, na lengo likiwa ni kuhakikisha wanaujaza uwanja huo ili Orlando Pirates wavute pumzi ya moto kama ambavyo wanasema wenyewe Simba. Na mchezo huu pia utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa klabu kutoka nchini Tanzania kucheza huku teknolojia ya VAR ikitumika katika uwanja ama mchezo husika. Itakuwa ni mara ya kwanza pia katika nchi ya Tanzania VAR kutumika. Hii ni taarifa ambayo tumekusogezea ya hivi punde kutoka CAF. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa.